Mtazamaji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na leo tukiongozwa na fundi wetu wa mitambo Simon Peter. Lakini basi kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi mtazamaji mpendwa, tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi vyetu vya liturujia tukigusa mada ya ishara na alama katika liturujia, na leo tunaingia kipengele cha nne, na leo tutagusa vyombo vya kanisani kama unavyoona. Kipindi kilichopita tuligusia mavazi mbalimbali, lakini leo tugusie vyombo vile vya kanisani ambavyo viko vinatumika katika liturujia na vinginevyo ambavyo hatukuweza kuja navyo hapa, lakini tutavigusia ambavyo viko kanisani. Sasa tuanze na vifaa vya adhimisho la Ekaristi Takatifu, maana yake adhimisho la Misa Takatifu. Katika adhimisho la Misa Takatifu tuna chombo kinaitwa korporale. Korporale ni kitambaa maalum kabisa kama tunavyokiona hapa, korporale. Kwa hiyo ni kitambaa ambacho huwaga kinatandikwa, na hapo kunawekwa mkate na divai ambavyo vinageuzwa wakati wa misa. Na kitu chochote ambacho kinakuwa nje ya korporale, basi kama ni mkate au ni divai, tunasema hiyo haijageuzwa. Kwa hiyo kumbe ni chombo maalum. Na korporale inatokana na neno corpus, maana yake mwili. Kwa hiyo kumbe ule mwili na damu ya Kristo vinageuzwa kwenye hiyo korporale. Kwa hiyo ni kitambaa ambacho kikikunjwa kinatoa vipande vya mraba 9 vinavyofanana, na kawaida katikati kuna msalaba, au hata saa nyingine unaweza ukawekwa mbele, sio lazima uwe katikati. Kwa hiyo hii ndiyo korporale kama tunavyoiona. Baada ya hiyo korporale kuna siborio. Sasa siborio ndio hii hapa, labda wengine hatufahamu inaitwaje, lakini hii ndio siborio. Siborio ni chombo maalum kwa ajili ya kuwekea hostia ndogo zinazogeuzwa. Kwa hiyo kina ufuniko kama tunavyoona, na zikibaki zitaenda kuhifadhiwa kwenye tabernakulo. Kwa hiyo hii ndio siborio yetu ya kuwekea hostia. Na kuna maumbo tofauti tofauti ya siborio. Hii inaonekana namna hii, nyingine inawezekana ikawa inaonekana ndogo, lakini basi ni ya kuhifadhia hostia ndogo. Vile vile tunayo inayoitwa kalisi. Kalisi ndio hii hapa, ni na kwa Kiswahili ilivyotafsiriwa tena vizuri kinaitwa kikombe. Nasikia nitakipokea kikombe cha wokovu. Chalice kwa lugha ya Kiingereza, kalisi kwa Italiano ni calice. Kwa hiyo ndio kalisi, na kazi yake hasa ni kuwekea divai ambayo baadaye inageuzwa kuwa damu ya Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio kalisi, na kawaida ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ndio kikombe chenyewe, sehemu ya katikati ya kushikia, na sehemu ya chini ambayo ndio ya kukalia. Kwa hiyo tuna hicho kichwa kama kiwiliwili, alafu na hiki kitako cha kukalia. Hiyo ndio kalisi. Na kalisi Kiliturujia inaonyesha mateso, ni alama ya mateso kwamba Kristu alimwaga damu yake, na damu hiyo ndio imetuletea hiyo sakramenti tunayoadhimisha leo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Vile vile kuna kitambaa cha kufunikia kalisi. Kama hii ni kalisi, manake kunakuwa kuna kitambaa maalum cha kufunikia kalisi. Viko vya rangi tofauti tofauti, lakini kama liturujia inaonyesha mavazi mekundu, basi nayo inakuwa nyekundu. Kama ni mavazi meupe inakuwa nyeupe, na kama ni zambarau inakuwa ni zambarau. Na kazi yake hasa kama nilivyosema ni kwa ajili ya kufunikia kalisi namna hii. Vile vile katika adhimisho la Ekaristi Takatifu tunavyo viriba kwa ajili ya kuhifadhia maji pamoja na divai, viriba maalum kabisa. Kama tunavyo viriba viwili hivi vya kuhifadhia maji pamoja na divai. Inahifadhiwa kabla haijageuzwa kuwa maji, yani, kabla damu, divai haijageuzwa kuwa damu. Kwa hivyo inakuwa kwenye viriba maalum. Kanisa Katoliki linasisitiza kwamba viriba hivi viwe ni maalum, viwe ni special, sio kuchukua tu machupa machupa tu huko ya maji yaliyotumika halafu ndio yanaletwa kanisani. Kanisani ni mahali pa heshima, kwa hiyo lazima viriba hivi viwe ni maalum kwa ajili hiyo tu, sio kuchukua milita milita tu huko halafu kuleta kanisani. Kwa hiyo tunaipa liturujia yetu hadhi ya pekee kwa kuwa na vyombo hivi, viriba hivi maalum. Kwa Kiingereza tunasema cruets, lakini basi ni viriba maalum kwa ajili ya kuwekea maji pamoja na divai. Vile vile kuna kitu tunaita pala. Hapa hii ndio pala, pala tunavyoiona. Sasa hii pala inaweza ikawa nyeupe kama tunavyoiona, hii ni nyeupe, lakini vile vile inaweza ikawa na rangi nyingine za kiliturujia za siku hiyo. Inaweza ikawa kijani, kulingana labda kama hivi kijani au nyekundu au zambarau. Na kazi yake hasa hii pala ni nini? Ni kufunika kalisi ambayo tayari divai imeshawekwa, na baada ya mageuzo kufunika ile damu ya Kristo kwa ajili ya kuzuia uchafu wa aina yoyote usije ukaanguka kwenye damu ya Kristo, au kuzuia hata wadudu. Saa nyingine wadudu wanakuja, kwa hiyo ni kuzuia. Kwa lengo halisi ni kuzuia. Kwa hiyo pala hizi zinatengenezwa maalum kabisa kwa ajili hiyo tu, sio kuchukua tu labda gazeti gazeti tu wowote ule kuja kufunika kwenye hiyo damu takatifu ya Yesu. Inaandaliwa maalum, hiyo ndio pala. Kwa hiyo inaweza ikatengenezwa kwa material mbalimbali. Hapa tunaona ni kama imetengenezwa kwa aina ya pembe, inaweza ikatengenezwa kwa plastiki au ikatengenezwa kwa wanga. Kwa hiyo ni cha msingi iwe ngumu vya kutosha kuweza kufunika hiki kikombe au kalisi. Vile vile tuna kitu tunaita patena. Patena ndio hii, ni kama kisahani fulani hivi cha duara tunavyokiona, kina kambonyeo fulani katikati mdogo. Na kazi ya patena hasa ni nini? Kazi ya patena ni kwa ajili ya kuweka hostia kubwa wakati wa mageuzo. Ile hostia kubwa inawekwa hapa wakati wa mageuzo. Kwa hiyo zinatofautiana ukubwa kutokana na ukubwa vile vile wa hostia. Kama hostia ile ni kubwa kabisa, basi na patena nayo inapaswa iwe kubwa. Kwa ni kwa ajili ya kuhifadhia. Kuna vitu ambavyo lazima tufahamu kati ya patena na kalisi. Vitu hivi vinawekwa wakfu kabla ya matumizi yake. Kama kimenunuliwa dukani kikapelekwa kanisani, lazima kiwekwe kwanza wakfu kwa ajili ya matumizi hayo tu, kwa ajili ya matumizi hayo tu, kwa sababu vinagusa mwili na damu ya Kristo, vinawekwa wakfu. Ni kwa matumizi hayo ya kanisani tu, haitumiki kwa matumizi mengine yote yale. Kwa hiyo lazima kufahamu hii patena kazi yake ndiyo hiyo.
Kwa hiyo wakati wa mageuzo kunakuwa na patena. Vile vile tuna purificator au kisafishio. Purificator hii ndio purificator, ni kitambaa maalum kabisa ambacho kina msalaba katikati. Hapa kuna msalaba katikati, na kazi ya purificator kama neno lilivyo purificator ni purify, kutakasa, ni kitakaso, kisafishio. Ni kisafishio cha nini? Ni kisafishio ambayo tunafika kanisani tunaona kwamba padre au yeyote atakaye kunywa damu takatifu lazima kusafisha kalisi. Kwa hiyo kwa ajili ya kusafisha mdomo, na kama kuna mwingine anakuja naye anakunywa, basi kuna kusafisha. Kwa hiyo ndio maana tunakita kisafishio cha kutakasia. Na baadaye, baada ya adhimisho, hiki lazima kisafishwe. Kwa hiyo atachukuliwa maji ambayo yalikuwa yamehifadhiwa kwenye hivi viriba maalum, yatamiminwa kwenye hiyo kalisi ili kusafisha. Halafu atayanywa yule anayesafisha, kama ni padre au ni shemasi, na akisha kunywa atafuta tena, halafu atakausha kalisi kwa sala maalum ambayo ipo pale. Kwa hiyo anasafisha kabisa na hakikisha kwamba kalisi imekauka. Akishamaliza ataweka kando, atakunja vizuri, ataweka kwenye kalisi na kuendelea kufunika kama kawaida na kuendelea. Hiyo ndio purificator. Vile vile kuna kitu tunaita pixi. Sasa pixi ziko za aina mbili. Pixi ya kwanza ni chombo cha kubebea sakramenti ya wagonjwa. Unapoenda kuadhimisha sakramenti ya wagonjwa, unakuwa na chombo maalum kama saa, kama tunavyokiona hiki ni saa, kama saa, unaweka Ekaristi Takatifu, unaenda kwa wagonjwa kumpelekea mgonjwa. Kwa hiyo ni chombo maalum kabisa. Hatubebi Ekaristi Takatifu kwenye makopokopo tu ambayo hayaeleweki, ya maplastiki. Ni chombo maalum ambapo kila padre anapaswa awe nacho, au wale ambao wamepewa dhamana ya kupeleka Ekaristi Takatifu kwa wagonjwa lazima wawe nacho. Na pixi hii ni aina ya kwanza, na pixi aina ya pili inapatikana kwenye monstrance. Hii nayo inaitwa pixi. Kawaida yake ni kushikilia hostia kubwa ambayo inakaa kwenye monstrance. Kwa hiyo hii inaitwa pixi na hiki nacho kinaitwa pix. Kwa hiyo ziko za aina mbili. Hii inaitwa pix na hii vile vile inaitwa pix. Hii ni kwa ajili ya kupelekea kwa wagonjwa, hii kwa ajili ya kushika sakramenti ambayo iko inakaa kwenye tabernacle, kwenye monstrance namna hiyo. Vile vile tuna kitu tunaita taulo ya kusafishia vidole. Wakati padre anaandaa dhabihu, atachanganya mwili, atachanganya divai na maji. Vile vile akishamaliza atafanya sala maalum ya kujitakasa. E Bwana, unioshe kabisa na uovu wangu. Tunaona padre ananawishwa na mtumishi, E Bwana unioshe kabisa na uovu wangu. Halafu anajipangusa kwa hiki kitambaa maalum, tumezoea kukita taulo maalum, unitakase na dhambi zangu. Ni ishara ya toba, ishara ya toba. Lakini vile vile taulo inatumika kanisani katika maadhimisho tofauti tofauti. Hii ni taulo, zinaandaliwa taulo maalum, rangi nyeupe, rangi yoyote ile, lakini kwa ajili ya kufuta mikono katika nyanja wakati mbalimbali, labda ameshapokea vipaji mbalimbali, amegusa mikono imechafuka, ananawa mikono halafu anafuta. Au askofu baada ya maadhimisho ya upadrisho alikuwa anampaka mafuta mteule, Na baada ya hapo anatoa maji, anajifuta. Ni vitu ambavyo lazima viandaliwe kwa umakini kwa ajili ya heshima ya liturujia yetu. Vile vile kuna kitu tunaita burse au pochi. Burse au pochi. Hii hapa ndio burse. Ni kama pochi fulani hivi unaona. Na kazi yake nini hasa hii burse? Ni kwa ajili ya kuhifadhia korporale. Hii ndio korporale yetu. Ikisha kunjwa korporale, mikunjo yake moja mara mbili mara tatu, inakunjwa vizuri, inatumbukizwa na kuhifadhiwa kwenye burse. Kwa hiyo hapo inahifadhiwa vizuri kwenye burse. Kanisa Katoliki ni nadhifu kabisa, inahifadhiwa vizuri. Hili pochi burse ndio inawekwa juu ya kalisi namna hiyo. Lakini vile vile na hiki kipochi kinachohifadhia piksi ya kupelekea wagonjwa vile vile inaitwa burse, pochi maalum, sio ni kitu maalum kimechukuliwa kwa heshima kabisa, heshima ya Kanisa Katoliki, vitu vyake vinakuwa vimeandaliwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni pochi na hii ni pochi, ndio tunaita burse. Kwa hiyo kwa ajili ya matumizi hayo ya kanisani. Vile vile siku hizi tuna mto wa kuwekea kitabu kile ambacho padre ana cha kuongozea sala, kunaweka mto, na kama sio mto kunakuwa na stendi maalum. Vitu hivyo ni lazima viandaliwe kanisani. Kitabu kisilale tu moja kwa moja, ni lazima kiwe kinampa uwezekano wa kusoma vizuri ili padre aendeshe liturujia yake vizuri. Kwa hiyo mto au kiegezo maalum, stendi maalum. Vile vile zile ibada ambazo zinahitaji ubani, uvumba kufukizia ubani, tuna chombo tunakiita chetezo. Hiki ndio chetezo. Chetezo yetu ndio hii tunavyoiona, ina nyororo tatu zinazoshikilia, nyororo tatu zinashikilia chetezo, na nyororo ya nne kwa ajili ya kunyanyulia, kufungulia chetezo. Kwa hiyo chetezo kwa ajili ya kuweka moto, kisha weka moto, baadaye inakuja inawekwa ubani kwa ajili ya kufukiza. Kufukiza altare, watafukizwa makuhani, watafukizwa waamini, ishara ya sala zetu kupaa mbele ya Bwana kama ilivyo moshi wa ubani. Hiyo ndio chetezo. Chetezo. Sasa malaika mtakatifu ameshika chetezo cha dhahabu. Naona kimetengenezwa kwa vitu maalum kwamba hakiungui na unaweza kufukiza kwa utaratibu uliowekwa na kanisa. Hicho ni chetezo. Mara nyingi chetezo kinaenda na chombo chake cha kuwekea ubani, chombo maalum kabisa cha kuwekea ubani, mfano wa chungu. Kwa hiyo unaona ni kama ni mfano wa chungu fulani hivi kinachofunikwa. Kwa hiyo hii ndio chetezo. Vile vile kuna kitu kinaitwa gremiale. Gremiale ni kitu misili ya korporali inayovaliwa kutoka kiunoni na kutirika hadi chini ya magoti. Sa gremiale kazi yake haswa ni kwa ajili ya kuzuia uchafu au mafuta wakati wa maadhimisho ambayo yanahusisha mfano katika upadrisho, askofu lazima avae hiyo gremiale, ataifunga ili anapompaka mhusika mafuta yasiingie kwenye nguo nyingine, kama yakiangukia yaangukie kwenye hiyo. Kwa hiyo inaweza ikawa mfumo kama wa amis au korporale, lakini vile vile inaweza ikawa mfumo kama tulivyozoea kutoka mabegani ikashuka kabisa mpaka magotini. Kwa hiyo na kama haipo, mara nyingi inatumika amis. Hii ni amis tuliiona katika vipindi vyetu vilivyopita, inafunika kabisa, ndio inaitwa Gremiale. Gremiale. Vilevile tuna chombo tunakiita monstrance. Sa monstrance, monstrare ni neno la Kilatini, monstrare maana yake kuonyesha. Kwa hiyo ni kionyesho. Hii hapa ndio monstrance, ambapo sakramenti takatifu inawekwa wakati wa kuabudu hiyo sakramenti takatifu. Inawekwa humu, inawekwa kwanza kwenye piksi, chomekwa kwenye piksi, halafu baadaye inakuja inawekwa kwenye monstrance kama tunavyoona, ina chombo mahali pa kushikia vizuri kabisa, itawekwa vizuri, halafu itafunikwa na itawekwa mbele ili watu waweze kuabudu, wawe wanaiona vizuri. Kwa hiyo ndio monstrance, manake kionyesho cha monstrance. Na wakati wa maandamano ya Ekaristi, siku ile ya sherehe ya mwili na damu takatifu ya Kristu, basi unafanya maandamano padre akiwa ameibeba au shemasi wakati wa maandamano. Kwa hiyo hii ndio monstrance, ndio jina ambalo tumelizoea monstrance. Vile vile licha ya hivi vifaa ambavyo tunavitumia kwenye wakati wa adhimisho, pale kanisani vipo vifaa mbalimbali. Tunayo altare au madhabahu. Madhabahu ni meza, tunasema ni meza ya Ekaristi Takatifu, ambapo ndipo kiini cha adhimisho, ambapo ile damu pamoja na mkate vinageuzwa kuwa divai. Kwa hiyo divai inageuzwa kuwa damu na mkate unakuwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo ni meza ya Ekaristi Takatifu, ni altare. Na tunasema katika yale makanisa ambayo yametabarukiwa ni vizuri altare iwe ni ya kudumu, isiyosogea sogea. Na kama sio kanisa lililobarikiwa, ile iwe tu ni altare ambayo inaweza kusogea. Kwa hiyo altare kwa jina lingine tunaita madhabahu. Kwa hiyo ukisikia madhabahu au altare ni kitu kimoja, ambayo ndiyo meza ya Ekaristi Takatifu. Na altare ni mfano wa mlima pale Kalvari. Maana yake Yesu alipelekwa mlimani Kalvari na akatolewa sadaka pale Kalvari. Kwa hiyo ni ishara ya mlima kwamba tunapanda Kalvari, tunatoa sadaka ile Kristo ambayo alituamuru tuitoe. Vile vile kanisani tunayo tunaita mimbari. Mimbari ni meza ya neno. Katika mimbari inasoma somo la kwanza, inasoma somo la pili, inasoma Injili, vile vile hata Zaburi zinaweza kusoma kuimbwa pale, pamoja na homilia inaweza kutolewa pale. Kwa hiyo ni meza ya neno. Kwa hiyo kiteolojia zipo meza mbili, meza ya Ekaristi Takatifu na meza ya neno. Sasa hivi taratibu taratibu inakuja meza nyingine ya tatu, lakini ile meza kwa kawaida ilitakiwa ianzie kwenye kiti cha askofu au kiti cha mwongozaji, aanzie pale, lakini kutokana na makanisa yalivyokaa taratibu, mwadhimishaji anawasogelea watu. Kwa hiyo unaona, tunaona kuna meza ya tatu ambayo kimsingi ilitakiwa ibakie kwenye kiti cha mwadhimishaji. Vile vile kuna kitu tunaita kathedra. Sasa kathedra ni kiti cha askofu, ni kiti cha kiaskofu ambacho kina maanisha mamlaka yake yeye kama askofu wa jimbo anapokaa na kuongea kwa mamlaka ya kiaskofu. Kwa hiyo kinakuwepo. Na kawaida kiti hiki cha kiaskofu kinawekwa pale patakatifuni. Sasa tukisema patakatifuni tuna maana gani? Patakatifuni ni eneo lote linalozunguka madhabahu, linalozunguka ile altare, pale pote pale ndio patakatifuni. Kwa hiyo kinawekwa pale. Kwa hiyo ni ishara ya mamlaka, na hata Baba Mtakatifu anapoongea kutoka kwenye kiti anaongea kwa mamlaka, na tunasema kwamba anachoongea kutoka kwenye kiti ex cathedra hakipingwi na kina ukweli uliokamilika. Licha ya kathedra kuna sedilia. Kathedra anakalia askofu, lakini sedilia anakalia mwadhimishaji mkuu.
Kwa hiyo kunakuwa na kiti maalum, kwa hiyo ni mwadhimishaji, nacho kinakuwa patakatifuni. Kwa hiyo lazima kiwepo na kina maana yake, yeye akiwa anamwakilisha askofu pale alipo, lakini vile vile akiwa anamwakilisha Kristu ambaye ndiye mwadhimishaji mkuu, ndiye kuhani mkuu tunayemwakilisha, kuhani mkuu wa milele. Kama nilivyosema, kuna patakatifu au tunaita patakatifuni, ni eneo lote lile, lazima patakatifuni pale ambapo dhabihu ndio kini cha dhabihu paheshimiwe. Vile vile kuna taa ya milele pale altareni pamoja na tabernakulo. Tabernakulo ni sehemu ambapo inahifadhiwa Ekaristi Takatifu. Maana yake mwili wa Kristo unakuwa ndani ya tabernakulo, na hii tabernakulo lazima iwe ngumu vya kutosha, ambayo haiwezi kuvunjika. Itengenezwe kwa vitu ambavyo vinahakikisha kwamba ni vigumu na haiwezi kuharibika kiurahisi. Na kwenye tabernakulo lazima kuwe na taa, tunaita taa ya milele inayowaka, inayodhihirisha kwamba kweli Kristo yupo hapo. Ukiingia kanisani, kama hutaona, kama kuna tabernakulo lakini hakuna taa inayowaka, maana yake hakuna Ekaristi Takatifu katika hiyo tabernakulo. Kwa hiyo hiyo ni alama, taa ya milele ni alama ya uwepo wa Kristo aliye mwanga wa milele, mwanga wetu unaotuangaza sisi. Wapendwa, vipo vitu vingi sana ndani ya kanisa ambavyo tukisema tuviongelee vyote basi tunachukua muda mwingi sana, lakini basi kipindi hiki kiwe ni changamoto kwako wewe mtazamaji wa kutafuta muda wako wa kujifunza vitu mbalimbali ambavyo viko kwenye liturujia. Kwa hiyo ni changamoto na ni mwito kwamba tujifunze vitu vyetu, tuifahamu liturujia yetu na tufahamu umuhimu wa kila kitu. Na kanisa limeweka hivyo, sio kuamua tu kufanya vitu vyako. Kama ni siborio iwe kweli imetengenezwa vinavyotakiwa, isiwe chakavu ambayo hata ikionekana kwenye macho ya watu nasema kile ni kitu gani, mbona hakipendezi? Kama ni monstrance, kweli iwe monstrance inayopendeza vizuri. Kama ni chetezo chetu kiwe kinapendeza vizuri. Kama ni kalisi, kama ni chombo cha kupelekea sakramenti kwa wagonjwa kiwe kinapendeza. Kama ni vyombo vyetu vya kuwekea maji na divai, hatutegemei kuona machupa haya ya kuuzia maji yanapelekwa pale altareni, yawekwe kwenye vyombo hivi maalum kwa ajili ya kuonyesha upekee wa liturujia yetu na unadhifu wa liturujia yetu. Liturujia ya Kanisa Katoliki lazima iwe nadhifu. Basi nawashukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi chetu cha ishara mbalimbali katika liturujia, na leo tumehitimisha hizo ishara na alama katika liturujia, na vipindi vitakavyofuata basi kumbe tutaanza kitu kingine kipya ambacho tutaendelea kujifunza. Mungu aendelee kuwabariki, ni endelee kuwashukuru wale wanaotuwezesha kufanikisha vipindi vyetu, tukiongezwa na fundi wetu mitambo Simon Peter na masista wetu waliotuandalia vifaa hivi kutoka kule Baraza la Maaskofu Katoliki, Sister Gloria na Sister Violet. Tunawashukuru kwa utumishi wenu. Aliyewaletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Basi tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.